Kwanza nimefurahi sana kwa kuweza kufuatilia video hii. Kidogo tu nimekuja na kitu kidogo ambacho nimehitaji kushare na wewe.
Fresh mwanangu, wewe panda tu pikipiki hiyo.
Kitu cha kwanza nimekuja kushare na wewe kuhusu YouTube. YouTube ni mitandao ya kijamii ambao ni mtandao wa pili katika ikitoka YouTube, ikitoka Google inafuata YouTube, ni mtandao mkubwa. Kwa hiyo YouTube ni mtandao wa pili. Na nimerekodi video hii ni lengo tu la kuweza kuwapa elimu kidogo kuhusu YouTube, kwamba kwa namna gani mtu anaweza kutengeneza video yake akaweka YouTube na mwisho wa siku akaweza akawa anajipatia pesa. Licha hivyo tu kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana. Kwanza tukianza na YouTube channel. Mimi ni mwalimu wa Economics and Geography, lakini kuna vitu ambavyo waga anaweka kwenye channel yangu ya YouTube. Channel yangu ya YouTube inaitwa Marco M Gangs. Ukiingia kule ukaandika Marco M, nitarudia tena kusema channel yangu inaitwa Marco M Gang. Na hiyo channel inaweka vitu vingi sana. Mimi ni mwalimu wa uchumi na geography kama nilivyosema hapo awali, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nakuwa naviweka kwenye channel yangu. Lengo tu ni kupata pesa kama mwalimu. Nafundisha, nina ujuzi mwingi. Nafundisha kwenye Microsoft Word, Adobe Photoshop, Microsoft Excel, namna kupanga matokeo, total grade, average, sum, good, bad na excellent. Ni vitu vingi sana ndugu mtazamaji unayefuatia video hii. Kilichopo tu kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Kitu kingine ambacho nafundisha kwenye channel yangu, natoa series. Kuna part 1, part 2 ambazo nimetoa hivi karibuni na soon nitatoa hadi part 3. Series hizo ambazo natoa ni za kufundisha namna kutengeneza animation. Wanasema wazungu animation, kwa lugha ya kawaida tunatumia ya Kitanzania tunasema ni katuni. Hizi katuni zinatumikaje? Katuni zinakutengenezea pesa we mwenyewe kama ukiwa na channel yako ya YouTube ukaziweka kule ukazipa content tofauti tofauti, zinaweza kutengenezea pesa, kwa sababu watazamaji wengi sasa hivi wamekuwa wamejikita na vitu ambavyo vinafurahisha jamii na wala sio kufundisha. Unakuta kutumia zile animation ambazo unaweza kutengeneza kwa njia ya simu yako ya mkononi. Simu yangu ni hii. Hii simu yangu hii ya mkononi unaweza kutengeneza animation au katuni na ukatengeneza ukazipa content nzuri na mwisho wa siku ukauza kupitia YouTube yako. Kwa namna gani? Ingia kwenye YouTube kama nilivyosema Marco M Gang, kuna series ambazo nimetoa part 1, nikatoa part 2 na hivi karibuni soon nitatoa part 3. Ina mwongozo wote, usipoelewa nitafute nikuelekeze namna gani utatengeneza sticker, utatengeneza animation au katuni kwa njia ya simu yako. Na wale wengine ambao wanahitaji kutumia PC au kompyuta kutengeneza katuni ni njia rahisi. Pia na wewe unaweza kunitafuta kama usipoelewa kupitia ile video na inafundisha vizuri. Mbali na hapo, nasaidia kufungua channel YouTube. Hapa kuna shida kidogo. Tunaposema channel YouTube, achilia mbali na account ya YouTube. Tunaposema channel ya YouTube, maana yake ni channel ambayo inakuwezesha wewe mwenyewe kuweza kupata pesa. Utalipwaje? Inaonyesha analysis ya video zote kwamba mtalipwaje. Utaona hapa na ndio hivyo. Kwa hiyo ukihitaji kufungua channel yako ya YouTube, nitafute namba yangu ni hiyo hiyo ambayo ipo kwenye matangazo hapo chini. Nitakusaidia kufungua channel YouTube. Na channel itakuwa kama wewe kama mwalimu, mimi ni mwalimu wa uchumi na geography, lakini nafundisha masomo yangu. Ukiingia How to Calculate National Income utakuta kwa nafundisha na enjoy sana, najivunia pia kwa kutumia ujuzi wa YouTube na vitu vingine. Mwisho wa siku utaanza kupata pesa soon. Kwa nafurahi sana kwa kunipa support yenu. Watu wana comment video zangu, wana like, wana share na kusubscribe my channel. Usisahau kusubscribe. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Endelea kuwa nami, subscribe my channel. Video nitakuwa natuma video nyingi nyingi za kuweza kujifunza zaidi. Nashukuru sana.